Unaambiwa kwamba hivi ndivyo vita vya mwaka wa 2024 vilivyowaleta pamoja wapinzani na kusababisha maadui wapya. Wanasema mwaka wa 2024 ni moja ya miaka ya kutisha zaidi tangu vilipoanza kuripotiwa habari za usalama wa kimataifa kwa ajili ya BBC baada ya mashambulizi ya Septemba 11 mwaka wa 2011. Kuangushwa hafla kwa Rais Assad, wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao wanapigana kwa ajili ya Urusi. Makombora ya Uingereza pamoja na Marekani yalitumwa nchini Ukraine na kuishambulia Urusi. Makombora ya Irani yalisafirishwa kwenda Urusi. Mashambulizi ya anga ya Israeli nchini Lebanoni pamoja na Gaza. Makombora ya Yemeni yalirushwa dhidi ya Israeli. Hebu tuwe wazi kabisa moja kwa moja, hii sio vita vya tatu vya dunia, ingawa Rais Putin anapenda sana kuzungumzia hatari hiyo na kuwatisha magharibi mbali kwa kutumia silaha zenye nguvu zaidi kwa Ukraine, lakini ni wazi kwamba migogoro mingi katika sayari yetu ina mwelekeo wa kimataifa. Kwa hivyo basi swali ni je, mistari hii inawanufaishaje? Tunaweza kuanza na vita ambavyo vimekuwa vikipamba moto mashariki mwa Ulaya kote Ukraine tangu tarehe 24 Februari mwaka wa 2022 wakati Urusi ilipoanzisha uvamizi wake kamili wa Ukraine katika jitihada ambazo zilishindwa kabisa kuiteka nchi nzima. Wanasema kwamba vyombo vya habari vya Lud vinaripoti kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini wasio na uzoefu waliwasili katika uwanja wa vita, wanapiga kwenye prografia ya mtandao, kitu ambacho hakijapatikana kwao katika hali yao ya kufungwa. Haiwezi kuficha ukweli kwamba ushiriki wao katika vita hivi vya Ulaya ni kuongezeka kwa kiasi kikubwa kabisa cha kutosha kuishawishi Marekani pamoja na nchi nyingine za Magharibi kuondoa marufuku yao dhidi ya Ukraine kwa kutumia makombora ya masafa marefu pamoja kutoka katika nchi za Magharibi kushambulia maeneo ya ndani kabisa ya Urusi na kuchochea hasira katika nchi ya Urusi. Zaidi ya uwanja wa vita, kuwasili kwa kikosi cha wanajeshi wa Korea Kaskazini ambacho kinadhaniwa kuwa ni kasi ya wanajeshi takriban 10,000 mpaka 12,000, na habari mbaya kwa Ukraine ambayo tayari inakabiliwa na uhaba wa nguvu kazi. Hata kama sio wanajeshi wenye nguvu, takriban 10,000 ni wengi sana. Brigedia mbili, anasema Rustem Gaaga, kamanda wa Ukraine katika mstari wa mbele, anasema fikiria tu kwamba ilichukua brigedia mbili tu kuwasukuma Warusi kutoka katika mkoa wa Kharkiv. Akiwasilisha malalamiko ambayo yamesambazwa na raia wengi wa Ukraine, anaongeza ndiyo kwamba washirika wetu wa magharibi wanatusaidia kwa kiasi pamoja na mafunzo na tunashukuru sana kwa hilo, lakini kiwango cha msaada huo hakilingani na msaada wa kijeshi ambao Urusi inapata kutoka Irani pamoja na Korea Kaskazini. Ni lazima iwe njia nyingine iwapo ungependa kuona sisi pamoja na Ulaya tunashinda. Lakini vita nchini Ukraine tayari vilikuwa vya kimataifa muda mrefu kabla ya Korea Kaskazini kujitolea. Belarusi anasema ni taifa huru la Ulaya, lakini sasa liko karibu kabisa na hatua za Moscow. Lilitumiwa kama ni katika uzinduzi wa mashambulizi ya Ukraine kuanzia mapema katika miezi ambayo ilifuata ya uvamizi wake wa mwaka wa 2022. Irani imekuwa ikiipatia Urusi ndege zisizokuwa za rubani, na hivi karibuni nchi hiyo ya Jamhuri ya Kiislamu imekuwa ikishutumiwa kwa kusafirisha makombora yenye nguvu yenye masafa marefu kwenda nchini Urusi katika bahari ya Caspian. Kile ambacho tunakiona ni ukosefu wa usawa wa kimsingi na wa mbinu, anasema mtaalamu wa BBC wa Ukraine Vitali Consres, wakati sera za magharibi pamoja na tahadhari pamoja na udhibiti imewekwa katika mipaka ya juu na kile Ukraine inaweza kusema ama kufanya. Tukiangalia vita vya Mashariki ya Kati, ugumu wa eneo hilo ni uwazi kufanya vita vya Ukraine kuonekana kuwa ni vya moja kwa moja, kwa sababu kuna migogoro kadhaa katika kanda hii yote ambayo inaendelea na vita vya wakati mmoja. Lakini kwanza wanasema tahadhari muhimu, kinyume na hisia ambazo tunazozipata mara nyingi kupitia vyombo vya habari vya ulimwengu.
Sehemu kubwa ya Mashariki ya Kati haiko vitani. Maisha ya kila siku katika maeneo kama Dubai, Saudi Arabia pamoja na Misri yanaendelea kama kawaida bila kuguswa na tishio la kivita, hata katika nchi ambazo hivi karibuni zimekumbwa na migogoro kwa namna fulani kama Iraki pamoja na Irani. Wanasema maisha kwa kiasi kikubwa ni ya amani kwa watu wengi. Hakuna aliyetarajia kuwa hii itatokea, si rais wa Syria ambaye ameondoka madarakani Bashar al-Assad, wala wafuasi wake katika nchi ya Teherani, Moscow pamoja na Beirut kusini. Wanasema katika kipindi cha chini ya wiki mbili tu muungano wa waasi wa Kiislamu ambao unajulikana kama THS ambao wameteuliwa kuwa ni kundi la kigaidi na Umoja wa Mataifa, Marekani, Umoja wa Ulaya pamoja na Uingereza walifanikiwa kuondoka katika ngome yao kaskazini magharibi mwa Syria na kuteka mji baada ya mji mkuu, na sasa watakapokuwa watawala wapya wa Syria. Wanasema hii ni zaidi ya tukio la ndani kabisa la nchi moja, inaathiri mataifa kadhaa. Moja ya athari nyingi za uvamizi ambao unaongozwa na Hamas kusini mwa Israeli ni kwamba anakuambia majibu ya serikali ya Israeli yamekuwa na athari mbaya kwa washirika wa Irani katika eneo hilo. Mara ya mwisho waasi wa Syria walionekana kama ni kutishia utawala wa Assad mwaka 2015. Iran, Hezbollah pamoja na Urusi zote zilimuunga mkono na kuwarudisha nyuma waasi hao. Sio wakati huu. Urusi wanakuambia ina shughuli nyingi za kupambana na Ukraini. Hezbollah pia inaharibiwa na vita vyake vifupi na Israeli, na Irani imeadhibiwa pia baada ya kuona jinsi ndege za kivita za Israeli zilivyoweza kupenya katika anga yake katika msimu wa vuli. Matokeo ya jumla ni kwamba washirika wa Assad ama hawakuwa na uwezo ama hawataki kabisa kuja kumsaidia, wakati Uturuki ambayo inaunga mkono waasi iliona fursa ya kurekebisha hali hiyo kwa faida yake yenyewe. Wanasema mgogoro wa hivi karibuni huko ulisababishwa na uvamizi ambao uliongozwa na Hamas, wanamgambo ambao walitajwa kama ni kundi la kigaidi na serikali nyingi kusini mwa Israeli mnamo Oktoba 7 mwaka wa 2023, ambapo zaidi ya watu takriban 100,000 waliuawa na karibia 250 walichukuliwa mateka. Tangu wakati huo vita vya Israeli dhidi ya Hamas vimesababisha zaidi ya Wapalestina takriban 45,000 kuuawa huko Gaza, ingawa idadi hiyo inatoka katika Wizara ya Afya ambayo inaendeshwa na Hamas, kiasi kikubwa inadhihirishwa na mashirika huru ya misaada. Israeli imesema kwa kiasi kikubwa imeharibu uwezo wa kijeshi wa kundi hilo la Hamas. Leo ni miezi 15 katika vita hivi, sehemu kubwa ya Gaza ni magofu, zaidi ya watu milioni 1 wameachwa bila makao. Mara nyingi, mara kadhaa, wanasema kati ya idadi ya watu milioni 2.4 wengi wao wanaishi katika hali mbaya katika mahema, wakisumbuliwa na nyoka pamoja na baridi kali katika majira ya baridi na kukumbwa na hali ya hewa mbaya.